Umezungumza ile nguvu ambayo iko ndani ya mwanamke ambayo inaweza kumfanya mwanaume afanye jambo fulani akizaa matunda. Inaweza kuwa ndio sababu kwenye bustani ya Edeni shetani akazungumza na mwanamke kwanza kabla huyu mwanaume, kwa sababu yeye alijua hiyo siri.
Kama nilivyosema kwamba mwanaume ni mgumu. Kwa hiyo shetani alikuwa na Adamu muda wote, lakini hawezi kumshawishi. Tunaelewana? Kwa hiyo mwanamke ana mambo mawili. Ni rahisi kushawishika, lakini ni rahisi kushawishi. Kwa hiyo ni hekima tu. Kwa hiyo kumdanganya ni rahisi. Lakini na mwanamke kudanganya ni rahisi. Kwa hiyo kile kilichoshindikana kwa shetani kiliwezekana kwa njia ya Hawa. Ni hekima tu. Si ndio ambao tulisema katika kipindi cha mtu anataka kumwingia mwanaume anaenda kwa mkewe kwamba nenda kaongee naye. Kwa nini? Kuna nguvu iliyopo katika mwanamke ya kusikilizwa kama amezaa matunda. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba yani hatuwezi kukataa kwamba Hawa alikuwa na matunda. Hatuwezi kukataa kwa sababu kama Adamu aliweza na ufahamu wake wote, ni matunda yalifanya kazi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anayaonesha, na namshukuru Mungu kwamba umekuwa na hiyo hekima kuweza kuona. Kwa hiyo shetani kwa sababu alipewa maarifa tangu zamani, aliliona hilo. Akasubiri mpaka mwanamke aje, akafanya kazi.